Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea na darsa letu katika fani ya sarfa, na leo tupo katika albabu thalithu, kwa maana mlango wa tatu katika vitendo ambavyo vimezidi ndani yake harfu mbili. Na sababu ya kusoma fani hizi ili ni kuwa na uweledi mzuri katika maarifa ya lugha ya Kiarabu. Tunaelewana eh?
Naam.
Kwa sababu ukiwa na uhakika wa kile unachokisema au wa kile unachokisoma, basi unakuwa na uhakika na kile unachokitafsiri. Unajua kusoma vizuri sana, makhraji nzuri sana, alafu kasuku ni mtihani sana. Kuna watu wanasoma vizuri sana, lakini ukiwaambia sasa mafuhumu zao ni mbaya sana, yani tofauti na kule kusoma sana, wanakuwa na mafuhumu mbaya sana. Kwa hiyo hizi fani ukizijua unakuwa na mafuhumu nzuri sana, hata kama utakuwa unasoma vibaya, lakini mafuhumu yako inakuwa nzuri. Na ilmu ni mafuhumu, ilmu sio kasuku. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo leo tunakwenda kutazama mizani ya kitendo ifaalla yafaallu ifilalan, kwa maana ifaalla alifanya sana kupindukia, yafaallu anafanya sana kupindukia, ifilalan kufanya sana. Tunakwenda sana.
Naam.
Mauzunuhu, mizani yake unasema ihmarra, alikuwa mwekundu sana. Yahmaru, anakuwa mwekundu sana. Ihmirara, kuwa mwekundu sana. Hii ni tofauti ikiwa ukisema hammara, yani ukaweka shadda hapa katika mimi, nakuwa amekuwa mwekundu sana. Lakini ukisema ihmarra, manake amekuwa mwekundu kupitiliza ule wekundu wa hammara. Kuna binau litakthiri, kuna jengeo la wingi na kuna jengeo linaitwa lilmubalagha. Mubalagha ni zaidi ya takthiri. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ndio hapa. Kwa hiyo ihmarra alikuwa mwekundu sana kupindukia au kupitiliza, yahmaru anakuwa mwekundu sana kupindukia, ihmirara kuwa mwekundu zaidi. Wa alamatuhu, na alama yake kitendo, an yakuna madhihi, ni pale ambapo unapokitazama kitendo cha muda uliopita, ala khamsat ahrufin, kinakuwa na herufi ngapi? Tano, kama magoli ya Yanga tu, sawa. Biziadati lhamzat fi awwalihi, kwa kuzidi hamza wapi? Mwanzo. Wa harfin akhara, na harufi nyingine inazidi, min jinsi lami fi'lihi, kwa jinsia ya lamu ya kitendo chake. So unaona hapa ihmarra, ukifuka idgham, ukifungua idgham zinapatikana re ngapi? Kwa hiyo inakuwa ihmarara, ihmarara, ihmarara. Tunaona sawa? Kwa maana zinakuwa re ngapi? Kwa hiyo imezidi kwa sababu ni jinsia ya aini kalima, ndio maana ikazidishwa nini? Re, ambayo ni ya jinsia ya aini ya lamu ya kitendo chake. Sawa?
Naam.
Kwa hiyo kama vile vile lamul kalima ikiwa ni mim, kitachozidi ni nini? Ni mim. Lamul kalima ikiwa ni te, kitachozidi ni nini? Ni te. Ndio maana tunasema alama yake ni kuwa kitendo cha madhi ala khamsati ahrufin, kuwa na harufi ngapi? Biziadati alhamzati fi awwalihi, kwa kuzidi hamza wapi?
Mwanzoni mwake. Wa harfin akhara, na harfi nyingine sawa, min jinsi lami fi'lihi, kwa jinsia ya lamu ya nini? Ya kitendo chake, fi akhirihi, wapi? Mwishoni mwake. Tunakwenda sawa? Hii ndio hamza iliyozidi. Alafu hapa kuna herufi imezidi ya jinsia ya lamu ya kitendo chake, sawa. Wa binauhu lilmubalaghati lazimi, na jengeo lake linaitwa lilmubalagha, yani ya kwenda zaidi sana zaidi. Ukisikia hii sana, kwa maana yani binauhu lilmubalagha, jengeo lake la zaidi, mwekundu zaidi, mwekundu sana na mwekundu zaidi, manake zaidi ya sana. Tunakwenda sawa? Na jengeo lake ni la lazim. Waqila lilalwani, lakini watu wa sarfa wanasema kuna wakati jengeo lake linakuwa kwa ajili ya rangi. Yani ukisema ihmarra, ihdarra, isfarra, kwa sababu ukisema ihdarra maana yake amekuwa kijani zaidi, isfarra amekuwa njano zaidi. Ndio maana wanasema hili jengeo mara nyingi linaitwa binau lil alwani, ni jengeo ambalo linatazama sana rangi. Lakini wal uyubi, na kuna wakati linatazama aibu vile vile, ni jengeo la aibu. Kwa hiyo kisarfa, ukikuta neno limekaa hivi yafaalu, lipo katika mizani hii, kinachotakiwa kwanza utazame, je, neno hili limekaa katika binai gani? Binai lilmubalagha au binau lilalwani au binau liluyubi, kwa ajili ya aibu. Sawa. Mithalu lalwani, mfano wa rangi. Nahwu, mfano ukisema hivi ihmarra zaidun, amekuwa mwekundu zaidi. Nani? Zaidi huyo amekuwa mwekundu sana zaidi, kupita sana ile. Wa mithalu luyubi, na mfano wa aibu unasema iwarra zaidu, amekwenda uchi sana. Maana yake alivaa, akavaa kanguo kembamba, akatoa na kanguo kenyewe, ndio inaitwa nini? Iwarra, amekuwa uchi sana. Yani baada ya hapo hamna nguo tena, maana yake ndio iwarra zaidun. Ndio maana ikaitwa binau liluyubi, ni jengeo la nini? La aibu. Iwarra zaidu, ihmarra zaidu. Tunaona sawa? Kwa sababu ukitazama ili neno ihmarra, aslul kalima hamara, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi almimu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara hamamara. Tunakwenda sawa? Thumma qulibat, yani thumma nuqilat almimu litakthiri ba'da an qulibat min jinsi lami fi'lihi lian yakuna binau lilmubalaghati fasara ihmarera au ihmarara. Thumma uskinat arrau lula faudghimat arrau fi rrai fasara ihmarra yahmaru ihmiraran mauzunuhu if'alla yaf'allu if'ilalan. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu unapofanya tasrif lazima uanze kwanza na nini? Na takthiri, kwa sababu ikishatoka takthiri ndio inakwenda nini? Mubalagha. Tunaelewana vizuri? Kwa lazima izidi harfu kwa jinsia ya aini. Ikizidi harfu kwa jinsia ya aini inazidi kwa sababu gani? Litakthiri, kwa sababu ya uwingi. Tunaona sawa? Kisha baada ya hapo thumma nuqilati, ikahamishwa nini? Yani harfu atakthiri, ile harfu ya takthiri ambayo ni nini? Ni mim. Baada an qulibati, baada ya kugeuzwa ila jinsi lami fiilihi, kwenda katika jinsia ya lamu ya kitendo chake, fasara ihmarara. Tunaelewana eh? Ndo sarfa hiyo ujue, ihmarara. Thumma uskinat arrau lula, ikatiwa sikne re ya kwanza, faudghimat rau fi rai fasara ihmarra yahmaru ihmiraran mauzunuhu if'alla yaf'allu if'ilalan wa alamatuhu an yakuna madhihi alayhi Khamsati ahrufi biziyadati alhamzati fi awwalihi wa harfin akhara min jinsi lami fi'lihi fi akhirihi wa binauhu lilmubalagha o wa binauhu lilalwani o wa binauhu liluyubi. Tunakwenda sawa? Kisha baada ya darsa hili ndo tutakuja kuona sa darsa la miongoni mwa maana ya kitendo kinapokuja katika wazni huu. Wazni huu inawezekana kikaja lakini kikawa na maana nyingine, na ambayo maana hiyo tufahamu au tustafadu min siyaqi alkalam, ambao bila shaka itafahamika katika siyaqi ya maneno, mfumo wa maneno, yani namna maneno yalivyokaa, sentensi zilivyokaa, ibara zilivyokaa, zinakuambia hii ifaala ilokaa hapa maana yake si ile ambayo wewe unaifahamu, si ya mubalagha. Hizi fani lau kama mtu utazijua basi haupati tabu na maneno ya Mwenyezi Mungu, hasa kuyajua harfiyan. Haupati tabu na maneno ya Mtume, hasa kuyajua harfiyan. Haupati tabu na maneno ya wana wa vioni. Unajua ukianza kutoatoa hukumu bila kufahamu usahihi wa mambo, wewe ndio unakuwa tatizo. Tulimuona kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Thomas Hakim. Thomas Hakim yeye siku moja alisoma hadithi ya Mtume inayosoma hivi: habatu saudai shifaun min kulli da'in illa sam. Sasa yeye akaona vibaya, akaona hayatu saudai shifaun min kulli da'in illa sam. Angalia hapo, wewe mzee unanielewa? Hili neno linasema habba kwa be, habatu saudai. Yeye akaona vibaya, akaona haya kwa yeye, hayatu saudai. Naona balaa linapoanzia sasa. Kuna watu wanauelewa wa staili hiyo, anaelewa vibaya, alafu ule ubaya alioelewa ndo anafanya ilmu yenyewe. Hiyo ndo shida tuliokuwa nayo katika dunia ya sasa. Sasa angalia balaa likaja hivi. Ukisema habatu sauda, unazungumzia zile habat soda zinafanana na mbegu za vitunguu zile nyeusi. Mtume amezungumzia hizo. Anasema shifaun min kulli da, zenyewe ni ponyo kwa maradhi yote, illa sam, isipokuwa kifo tu ndo haziwezi kutibu. Sasa mwamba yeye alivyotazama macho yakaona vibaya, akaona nini? Hayatu sauda, akaandika na vitabu, hayatu ni nyoka, yani habatu ni punje, hayatu ni nyoka. Sasa akaiwa hayatu sauda, nyoka mweusi, shifaun min kulli da, ni ponyo kwa maradhi yote. Hajaua watu.
Kifo cha
Sasa kibaya zaidi akaandika na vitabu, alafu anasherehesha jinsi nyoka alivyokuwa ni tiba.
Thomas Hakimu.
Thomas Hakimu,
Toma huyo.
unaona kazi hiyo. Sasa watu wanamwambia bana, wewe umeelewa vibaya. Hakuna, nyinyi ndio mlioelewa vibaya. Naona balala hawa watu jinsi walivyo. Nyinyi mnamzindua bana, wewe umeelewa vibaya hapa. Anakuambia hakuna aliyeelewa vibaya, ni wewe ndio ulioelewa vibaya. Si anaua watu huyu. Sasa anawaambia jana, nyoka mweusi ndio ponyo ya maradhi yote. Watu wanakosa kupata madhara. Ndio kuna magenge ya sasa hivi yako hivyo, ni Thomas Hakim kusha kazi. Sasa Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Ukizijua hizi fani utaelewa vizuri. Kwa mfano hivi, we mzee, akija mtu hapa akasema askari wote wasiokuwa na magwanda wasiingie humu ndani, kazuia wote kwa maana wasije, ni maalumu. Wasio na gwanda ndio ameambiwa wasiingie, ila wenye gwanda maana yake wafanyeje? Aya, Mtume anasema kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Akaifafanua katika hadithi inasema, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika jambo letu hili, ma laisa minhu, kile ambacho hakitokani na hili jambo. Hivi hapo unaelewa nini? Kuna kuzusha kile ambacho kipo katika jambo lenyewe, si ndio maana yake? Sasa wanakuja nakwambia vile ulivyosema kwamba askari wote ambao hawajavaa magwanda wasiingie humu ndani. Sasa anakuja mtu anakuambia tumefahamu kwamba asiingie yoyote.
Je, huyu kaelewa kweli au ana mafumu mbovu huyu? Sasa ndo hawa mabwana ndugu zetu wako hivyo, mafahimu zao mbovu. Anaweza kukuletea vitabu vya kila namna, maskini. Wewe unachokuja kubaini kwamba anasoma, anatafsiri, alafu haelewi alichokileta. Ndio shida kubwa, ndio hiyo. Wala sio kusoma sana. Kusoma sana, wanasoma sana bana. Wanasoma sana afu hawaelewi sana vile vile. Ile ni tatizo. Ukisikia ukizusha kilichokuwemo, ukizusha kisichokuwemo, maana yake kuna kuzusha kilicho ni mambo mepesi tu. Lakini mtu anafuta yote hiyo haimo. Alishasema hakuna kuzusha. Sasa yeye mwenyewe akasema malaisa minu. Sasa hii malaisa minu kaileta nini? Kwamba kisichokuwemo. Kama anajua ni yote, si angesema tu atakayezusha motoni akaishia hivyo hivyo. Lakini anasema atakayezusha kisichokuwemo. Maana yake kuna atakayezusha kilicho kuwemo. Na kuzusha kilichokuwemo ni kitu ambacho kipo, ila wewe unakiwekea utaratibu ambao haukuzoeleka kule mwanzo. Basi ndio mambo jinsi yalivyo. Ndio unasikia kelele nyingi za maulid ni bid'a. Ukiuliza bid'a yake ni nini? Haikuwepo wakati wa Mtume. Haikuwepo au utaratibu huu ndo ambao haukuwepo? Kwa sababu kwenye maulid tunasoma Qur'an. Qur'an haikuwepo wakati wa Mtume. Tunamswalia Mtume. Mtume yani wakati kumswalia Mtume hakukuwepo wakati wa Mtume. Tunapeana mawidha, haikuwepo wakati wa Mtume. Sasa ni kipi kisichokuwepo? Basi ili mradi tu watu walishakuwa katika mitazamo fulani na mirengo fulani, basi na humtoi yuko mzee, kwa sababu ni watu wanapandikizwa na kusomeshwa misimamo, sio ilmu. Na mtu yuko tayari kuikataa ilmu kwa sababu kashapandikizwa msimamo, anakataa ilmu makusudi kabisa. Hakuna elimu pale, hakuna kinachojulikana pale. Badilikeni. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi wengi sana wanabadilika, wengi tena wale wakubwa walikuwa wanasimamisha mishipa ya shingo, wengi wanabadilika. Wanabakia wale ambao mrija wao umekaa vizuri, unafyonza, wale ndio wanabakia huko. Lakini kuna wale wengine ambao tayari wanaona hii hapana, wanarudi wanasema haikuwa sawa. Ni wangapi? Acha huko mbali, hapa hapa Tanzania ni wangapi tumewaona? Anakuja mtu anasema kwa kweli tumefanya makosa sana. Zamani tulikuwa tunapinga kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, tumekuja kubaini tulikuwa tunapinga kimakosa. Ni wangapi wamesema maneno haya? Wengi tu. Tulikuwa tunapinga kimakosa, haikuwa sawa. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wewe mzee, nyoka mweusi ni ponyo kwa maradhi yote isipokuwa kifo tu. Alafu unamwambia mzee, hapo umeelewa vibaya. Anakuambia mimi ndo nimeelewa sahihi vile walivyoelewa maswahaba, wewe ndo hujaelewa. Huyo mtu unamfanyaje? Wallahi ni hatari. Basi inshallah, mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lifuatalo ni tangazo. Haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa.
Li
Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana. Na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote munakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.